Kuhusu mchakato unaoendelea wa mikataba ya bandari ambao serikali inataka kuingia makubaliano na Dubai, mimi kama Mtanzania lakini pia kama kiongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma, nami nina maoni yangu. Swala la nchi yetu na serikali yetu kuingia mikataba na taasisi na nchi ni jambo ambalo sisi tunaliona kama ni jambo la muhimu, jambo la faida kwa Tanzania na ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Chama chetu katika ilani yake ya uchaguzi ya mwaka 2020 2025, moja ya mambo muhimu ambayo yaliahidi wananchi ni kuboresha mazingira ya utendaji kazi katika taasisi mbalimbali ikiwemo na sehemu hiyo ya bandari, lakini pia kuweza kuongeza mapato ya taifa ili tukishapata mapato hayo yaweze kuwahudumia wananchi katika kupata maisha bora. Sasa jambo hili ambalo linafanyika leo na serikali yetu la kuingia mikataba na nchi ya Dubai ni jambo muhimu na ni jambo la kupongeza sana. Tumepata taarifa na hata mimi nimepitia mitandao mbalimbali ya kijamii, majarida mbalimbali, magazeti. Baadhi ya Watanzania wanatoa maoni yao na mimi naungana nao kwamba utoaji wa maoni yale ni sahihi, lakini tuangalie maslahi mapana ya nchi yetu. Kitu ambacho mimi binafsi kama Mtanzania lakini pia kama kiongozi wa Chama cha Mapinduzi na ni mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, ninaona kwamba uamuzi wa serikali kupitia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake ya awamu ya sita kuleta ajenda hii ya kuboresha bandari ya Dar es Salaam na hata na bandari zingine ambazo ndio chanzo kikubwa sana cha mapato katika nchi yetu. Mimi naona hilo jambo ni muhimu na ni jambo la kumpongeza na kumuunga mkono sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Nia ya serikali mimi naamini ni njema, na hata hivi jambo lile lilipelekwa bungeni kwa sababu ni jambo zito. Wabunge ambao ndio wawakilishi wetu walitumia muda wao kulitafakari, kulijadili na hatimaye kutoa uamuzi wa kuungana na serikali kukubaliana na mpango huu wa kuendesha ile bandari kwa kushirikiana na nchi ya Dubai. Sasa hatua ambayo inasubiriwa ni kuingia ile mikataba yenyewe, na hatimaye kama niliuelewa vizuri mijadala ile ya bunge na maamuzi ya bunge kwamba mikataba ile kisha hiyo itarudi tena bungeni, watapitia na watatoa maoni yao na michango yao. Sisi waheshimiwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanaoongozwa na Mheshimiwa Spika Dr. Tulia Ackson tunaliamini. Tunawaamini wabunge na tunaliamini hilo bunge kwa sababu ndio wawakilishi wetu tuliowachagua. Sina hakika katika wabunge wote wana nia mbaya ya kuiangamiza nchi yetu, ya kuipotosha nchi yetu kwa namna yoyote ile kuhusiana na mikataba hii au mpango huu wa mradi huu au miradi mingine. Tumeona bunge letu likiendelea kufanya vizuri katika maeneo mengi ambayo wanajadili miswada mbalimbali, wanajadili usimamizi wa upatikanaji wa fedha, namna wanavyoisimamia serikali.
Kwa hiyo tunaamini kwamba wabunge yale maamuzi waliotoa kupitia bunge hili la bajeti katika mjadala huu ilikuwa ni mambo ya hekima na busara, na ambayo sisi kama viongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma tunaiunga mkono, na tunaweza kusema kwamba yale maoni ya Watanzania wengine yachukuliwe na serikali, na ninaamini na kwa maelezo ya viongozi mbalimbali akiwemo Mheshimiwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa ameshatoa ufafanuzi maeneo mengi na tumesikia kwa kina kwamba maoni ya Watanzania yaliyotolewa yamezingatiwa, yatajadiliwa, yako maboresho ambayo yanatakiwa yafanywe, marekebisho, na hatimaye ile mikataba iwe rafiki kwa Watanzania. Jambo hili ni la muhimu, na mimi binafsi lakini pia na Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma kinawaamini viongozi hawa. Kinamwamini Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ndio rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia ndio mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na ni amiri jeshi mkuu. Tunamwamini kwamba ajenda hii aliyoileta kwa Watanzania ni ajenda muhimu na yeye hajaleta kama ajenda yake binafsi. Lakini pia tunamwamini makamu wa rais Dr. Isidori Mpango, namna ambavyo anaendelea kushauriana na Mheshimiwa Rais juu ya jambo hili. Lakini pia tunamwamini Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Na ndio maana yale maelezo na ufafanuzi wanaotoa kwa Watanzania sisi tunauelewa na tunaunga mkono, na tunaomba serikali yetu iendelee kuyachakata yale maoni ya Watanzania na yaweze kufanyiwa kazi ili ile mikataba iwe bora na yenye manufaa kwa pande zote kati yetu sisi na wenzetu ambao tunaingia nao mikataba, lakini iwanufaishe kwa sehemu kubwa Watanzania, na ndio lengo hasa la serikali yetu ya awamu ya sita. Na hii imetokana na ukweli kwamba ile bandari yetu inafanya vizuri, lakini sio vizuri sana kwa muda mrefu. Na hata rais wa awamu ya tano alilalamika juu ya swala la uendeshaji wa bandari na namna ambavyo inafanya kazi. Dr. Magufuli katika kipindi cha uongozi wake alizungumzia sana swala la bandari. Lakini pia Dr. Samia Suluhu Hassan ameingia madarakani, ameona udhaifu uliopo katika maeneo haya. Leo ameamua kufanya jambo hili kubwa kwa maslahi mapana ya Watanzania na sio kwa manufaa yake. Rai yetu kwa Watanzania wenzetu ambao sasa ajenda hii wanaigeuza swala la ukabila, wanaigeuza swala la udini, wanaigeuza swala la kisiasa. Hili jambo tunadhani halitakiwi lipewe nafasi, na sisi kama chama hatutalipa nafasi. Leo mapato yatakayopatikana katika usimamizi mzuri wa ile bandari na unaotokana na uwekezaji, basi itakuwa ni manufaa ya Watanzania wote. Leo kuna baadhi ya Watanzania wanadiriki kusema inauzwa nchi, lakini mimi kwangu na sisi Wanaruvuma tunaamini kwamba haiwezekani jambo hili likafanyika na ikauzwa nchi eti kwa ajili ya uwekezaji wa bandari. Hili jambo ni la upotoshaji, na mimi niwaombe Watanzania wenzangu na niwaombe Wanaruvuma tuungane na serikali yetu, tuungane na Mheshimiwa Rais ili jambo hili liweze kufanikiwa. Wako wasomi badala ya kuishauri serikali kwa njia nzuri, lakini wanaendelea kufanya uchochezi ambao unapelekea labda baadhi ya wananchi kuamini kwamba serikali inataka kuiuza nchi, serikali inataka kuuza bandari, kitu ambacho sio sahihi. Kwa hiyo mimi rai yangu katika jambo hili, tuendelee kuungana na serikali ya awamu ya sita kuhakikisha mikataba hii inakuwa rafiki, lakini pia inakuwa na tija kwa nchi yetu. Ninaamini maono ya Mheshimiwa Rais yana faida kubwa kwetu sisi wa Tanzania, na sio tu Tanzania bara, ni nchi nzima ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo hii tunashuhudia namna ambavyo Mheshimiwa Rais alihamasisha swala la utalii ambao kwa kiwango kikubwa huko nyuma ulidorora. Watalii walikuwa hawaji kwa wingi katika kutembelea vivutio tulivyo navyo ambavyo ni vingi katika nchi yetu. Lakini Mheshimiwa Rais aliamua kufanya kutengeneza ile filamu.
Baadhi ya Watanzania walibeza jambo hili na wakadiriki hata kusema kwamba fedha nyingi zimepotea kwa ajili ya kazi ambayo haina faida, na pengine ikasema, je, hiyo fedha imepatikana kutoka wapi? Waliuliza maswali mengi, lakini Mheshimiwa Rais kwa maono yake, kwa kutambua umuhimu wa jambo lile na faida itakayokuja mbele yetu, aliamua kuitengeneza ile filamu, kutangaza vivutio katika ndani ya nchi yetu na nje ya nchi yetu na mataifa mbalimbali katika ulimwengu huu. Leo hii tuna ushuhuda. Leo ukienda katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu yenye vivutio mbalimbali vya utalii, watu wanatoa ushuhuda wa namna watalii wanavyomiminika, lakini sio tu kumiminika kuingia kuja kufanya utalii, namna ambavyo wananchi wanavyonufaika na utalii na watalii wale, lakini pato la taifa ambalo linanufaika. Kwa hiyo niseme tu kwamba haya yote na mengine ambayo Mheshimiwa Rais anayafanya ni kwa manufaa ya Watanzania. Wako watu wana wivu tu, wanaamini kwamba jambo hili likishakamilika na litafanikiwa, kuna hoja zitakuwa zimekosekana, zimejifuta. Sasa hiyo jambo la kisiasa litangoja muda ukifika, lakini kwa sasa tunaiomba sana serikali yetu iendelee kusimamia kile kinachoiamini, waendelee kukisimamia ili Watanzania wawe na manufaa ya leo, kesho na hata baadaye. Hakuna asiye na uchungu na rasilimali za nchi. Kila mmoja ana uchungu na rasilimali za nchi, na mwenye uchungu namba moja ni Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo asingeweza kutupotosha na kutupeleka kubaya katika jambo hili jema na lenye manufaa makubwa kwa nchi yetu. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi naomba tuungane na Mheshimiwa Rais, tuungane na serikali yetu, tuungane na Watanzania wenzetu wenye mapenzi mema ya kuitakia mema nchi hii katika kusimamia jambo hili la mkataba wa bandari.